Hey, pump it up. Aya! Come on. Ha ha. Yelele kelebo shaka. Osama, shekele, azeteleba. Where my dancers at? Ayama. Yekele, shekele, azokoloma, shataba, eyekoloba, sapara. My hands, my feet, my hope. All that I am will sing hallelujah. Elele, sokoloma. My hands, elele. Come on now. All that I am. Good God. Hey, I don't know. Chekelebusa. We gotta.
Nilipokuinua juu, nilipoinua juu dada, kuna mtoto mmoja aliyoko hai.
Ndio. Ni kweli yuko hapa tena.
Yuko hapa tena.
Yuko hapa kabisa.
Msamishe.
Prophesy.
Semaje mtoto?
Hey! My father, you are sent yesterday.
Yule malaika ananiambia huyu mwanamke mtoto mmoja aliyoko hai. Kuna mtu mmoja aliyoko hai.
Ni kweli.
Baadaye Mungu yule mtu gani yule malaika mtumishi ananiambia namna hii. Akaambia nataka nimwombee. Lakini pia ishiko hapo pia ndoa hauna.
Sina kweli.
Prophesy.
Yaani watu si mmechoka, si mmetoka wapi leo? Why?
My father, wanune wasinune. Prophesy.
Na ngoja sasa mtabie mpaka jisikie wivu. Ataishia kwake. Yule malaika anambia huyu mwanamke mtoto mmoja tu.
Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Malaika chukua ananiambia hivi, yule anapaswa muombee.
Amen.
Kwa sababu baada ya pale babako yuko hapa, alienda
Babake huyu yupo.
yuko.
Yupo ndio.
Lakini kutoka yuko babake mwingine.
Kweli.
Hey! Hey! Prophesy.
Usiogope. Usiogope. Unaweza kuwaza unaonaje? Usishtuke. Kuna kitu leo nataka ukitoka hapo utacheka huku ujisikitikie.
Amina, napokea.
Ona alivyochoka watu hao. Leo nikikuombea sikuombea mimi.
Amina.
Anakuombea mtumishi wa Mungu aliye juu yangu.
Hey!
Haleluya. Cha kushangaza unachokiona, babake mtoto akawa ameondoka.
Ni kweli yani. Ni kweli kabisa.
Lakini ule mtoto alikuwa na mazingira ambayo sasa hayako sawa.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Alikuwa yako sawa.
Ni kweli mtumishi wa Mungu, mpaka sasa mtoto ananisumbua kweli kwa habari ya elimu yake. Yaani nahangaika kweli kila siku mtumishi wa Mungu.
Mazingira ya kupata alikuwa yako sawa.
Ni kweli.
Mtoto nitamwombea atakuwa sawa. Sauti Samsoni, sauti Samsoni.
Hey!
Haleluya.
Amen.
Baadaye huyu akawa ameondoka, akaja mume mwingine.
Ni kweli.
Mume mwingine akaja naye, ukampata mtoto. Ukamepata mtoto akajifungua.
Kweli.
Baada ya kujifungua mtoto akiwa mdogo, ameenda kazini. Uliporudi ukakuta ameshakufa.
Ni kweli walikuja kunifuata kazini, mtoto amefariki ghafla.
Ukakuta amekufa. Tena amefariki sio mazingira sahihi. Ni kama kuna kitu kimefanyika kwa amekufa.
Ni kweli tena kuna mwanakwaya hapa nilikuwa nakaa naye nyumba moja, anajua hicho kitu.
Hey! Prophetic ushahidi.
Unamfahamu huyu?
Prophetic speed.
Ni kweli baba, nilikuwa nakaa ile nyumba moja.
Unakaa kama moja.
Alikuwa na ndio.
Huyu mtoto alikufa wakati umeenda kazini.
Nilienda kazini.
Uliporudi ukaambiwa mtoto ni kama hajulikaniki. Ni kama alikuwa amefunikiwa vibaya.
Ni kweli. Kweli.
Alikuwa mchanga kabisa.
Kweli.
Ukakuta ameshakufa tayari.
Kufa ndio.
Na mume wako alishaondoka kwa muda.
Aliondoka kwa muda mrefu.
Mungu anaambia hivi siku ya leo kupitia jina kuu la Yesu Kristo, nitakapokuombea kila kilichopotea kitarejea upya.
Yes.
Kila kilichopotea kitarejea upya. Utaanza kuona mafanikio upya. Utaanza kuona neema mpya. Somebody.
My father, you are sent to prophesy.
Hallelujah.
Prophesy, daddy.
Hallelujah.
Too much.
Kuna kamchezo.
No problem. Yeah.
Kuna, we, listen. Una shida hata hivyo sehemu ya mwili.
Ni kweli baba.
Hii miguu ilikuwa nimepanda ilikuwa mikubwa hivyo hivyo.
Ni kweli.
Baada ya kupungua wewe miguu ikabaki vile vile.
Ni kweli kabisa. Wakati nikiwa na mimba yule mtoto nilipata shida, miguu ilikuwa inavimba sana. Tangu wakati ule sijakaa sawa.
Ukiangalia kama haraka utafikiri ni kama aliyemuona mfanyakazi wako ndani.
Ni kweli kabisa.
Haijaua ni
Walisema hivyo kabisa kwa sababu ndio nilimwachia.
Kuwa yeye ulimfanyia nini mtoto wako? Ukaanza kwa mtoto wako.
Hapana, mimi sikuwa nimeamini, lakini watu wote walisema.
Yeye mtoto kaua.
Wakasema.
Hajaua.
My father, prophetic uliza ujibiwe. Aha.
Yaani kama kuna mkota mnasoma sema ili kwamba ujilishe no, mtazame Kristo Yesu msalabani. Yu hai leo and forever. Anaishi sasa na hata milele. Anaishi sasa na hata milele. Anaishi sasa na hata milele. Lakini kwa mazingira ya kishirikina.
Yalikuwa ni
Kwa sababu kila tena ngwalo funikiswa sio mtu kufa.
Ni kweli kabisa. Nilimwacha asubuhi akiwa mzima, mzima kabisa kwa.
Fresh, yuko vizuri. Wakati ukiwa mjamzito, miezi mitatu kwenda miezi minne kwenda mitano, kulikuwa kuna situation ngumu sana mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa hali mbaya sana.
Ni
Kuna wakati ilifika ni kama nahisi kama hichi kiuno na miguu vinataka kutengana.
kweli nilikuwa nashindwa kutembea, yani mguu huu ulikuwa siwezi kunyosha nikatembea kabisa.
Ha! Hey, hey, hey.
Nilikuwepo.
Hukuwepo kabisa.
Na nilikuwa na manga na hiyo.
Hukuwepo.
Nilikuwa na manga.
Hapana.
Ilikuwa na manga.
Hapana, mtumishi wa Mungu.
Oho.
Ni Roho Mtakatifu amekuambia.
Ah, hey, hey, hey. Prophetic confusion. Prophesy double.
Ilikuwa na manga, asema alishikuwepo. Ilikuwa na manga yenyewe ilitokea.
Hiyo ilitokea huko, nilikuwa huko Namanga, nilikuwa nafanya kazi wilaya ya Longido hapo.
Huko na manga huko. Longido.
Ndio.
Nisikilize.
Ndio baba.
Nisikilize.
Ndio baba.
Kuna mtu fulani hivi anataka kuwa kama na kamuli fulani ambaye anakufuatilia saa hizi. Achana yeye. Kuna mtu anakuja.
Amina.
Hey! Ah, ah, ah. Daddy, you are too much. Hey. Na huyo umemwona?
So mimi malaika wa chifu amekuja.
Prophesy.
Haleluya. We! Baada ya pale ikatokea situation ngumu sana, maisha yakawa ovyo, ukawa unaugua mara kwa mara.
Ilikuwa ngumu sana.
Kuna kipindi kama nakumbuka, baada ya pale uliharisha mpaka ukasema hapa sana kwenda.
Yaani nilijua nakufa, nilikuwa na hali mbaya kweli.
Na mpaka ukahisi mpaka labda hapa tayari na matatizo yale mengine.
Yaani nilipata shida, nilijua nitakufa.
Uhai na utazidi kuwa hai kwa jina la Yesu.
Hey. Prophesy, my father.
Nachotaka nikwambie, mfanyakazi hajaua.
Amina.
Ni habari za mambo fulani kama kichawi.
Amina baba.
Umesikia?
Nimesikia.
Wakati ulipotoka, nataka niingie mpaka chumbani kwako.
Go deep, go deep, go deeper.
Nataka niingie.
Sema baba, nilikuwa namuuliza Mungu kila siku, nilitaka kujua.
Utaka kujua?
Nilitaka kujua kabisa kilichotokea.
Wanataka kujua.
Hakuna yule mtoto hajaua mtoto wako.
Mjulishe.
Nimeongea? Yule mtoto hajaua mtoto wako.
Ndio.
Nielewe vizuri.
Amina.
Yule mtoto hajaua mtoto wako.
Ndio.
Ukitaka kujua ni ushirikina.
Amina.
Kwa sababu hata mfanyakazi mmoja sema chochote kile. Ulipomlaza ndivyo ulivyomkuta. Tuko sawa?
Ni kweli.
Ulipomlaza ndivyo ulivyomkuta. Yule mtoto hajanyonga mtoto wako, hajaua mtoto wako. Naomba futa kama kuna chochote moyoni mwako kwa yule mtoto wako hajaua.
Amina.
Ni ushirikina fulani. Yule mtoto ni kama hataki ilikuja akakaba kisha kama akanyoka. Akiwa amelala. Wakati huyu mtoto alishakufa nyumbani. Walipeleka tu marembo. Tupo sawa.
Ndio.
Na mfanyakazi hajafanya chochote kile. Ni habari ya ushirikina. Kwa sababu tangu tumboni ilikuwa ni purukushani. Natafutana. Asa wakati asa wewe ni kwake.
Ehea.
Mbona nishangaa?
Nenda. Nenda daddy.
Nikifuata njia, si ndio naenda Namanga?
Ndio.
Nimefika Namanga. Kabla sijafika, nimefika Longido.
Ndio.
Nimefika,
Longi.
mtajua wenyewe.
Do.
Nimefika.
Aha.
Unaingia huku. Kishafika kwenye nyumba. Hii nyumba ziko nyingi, sio moja.
Ni kweli.
Mnasikia, sio moja.
Ni kweli.
Chumba chako ni cha hapa. Ukitoka hapa naingia hapa.
Ni kweli.
Ndio chumba chako cha pili hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Chumbani kwako kulikuwa kuna shida. Hata wakati uko ukilala ulikuwa unapata shida sana ukilala.
Ni kweli kabisa.
Ni kama kuna saa unakosa pumzi. Ni kama kuna watu wanaingia wanafanya mashambulio ndani ya nyumba yako.
Ni kweli. Kweli, yani nilikuwa nashtuka wakati mwingine kama nimemwona mtu amekuja.
Amekuja nyumbani kwako. Ni ushirikina.
Nilikuwa
Hakuna aliyo mtoto wako, ni ushirikina wa mtoto wako. Lakini cha kushukuru Mungu ni niko kwenye nyumba.
Imeshatoka.
Yeah.
Mungu anaambia hivi, kuanzia leo, kuanzia leo
Yes.
Amen.
ikawe mwanzo. Leo tarehe ngapi? Andika leo. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo?
3.
Leo tarehe 13 mwezi wa kwanza, namba 13 ni namba ya utimilifu. Makabila ya Israeli yalikuwa 13, japo iliandikwa mawili, ni namba ya utimilifu. Mitume alikuwa 12, akaongezeka wa 13, akawa Paulo, ili itimilizike makabila 13,
Amen.
Yeah.
japo yaliyoandikwa ni 12.
To you.
Nilizaliwa mwaka 73, mtumishi wa Mungu. Leo tarehe 3 nilizaliwa mwaka 73 mimi. Amen. Nilizaliwa mwaka 73.
Ukamilifu namba 13.
Amen. Amen.
Kama Mungu aishivyo, Mungu achange historia yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chini ya upako wa baba zangu, neema ya Mungu aliye hai ifanye kazi juu yako, ifanye kazi juu yako kwa damu ya Yesu Kristo, ifanye kazi na wewe. Mungu afungue milango kwa damu ya Yesu.
Yeah.
Ndosoma kwa mishahara mmewe.
Amen.
Hapo mmesha
Nimehamishiwa hapa Arusha DC.
ndo inaitwa nini?
Arusha DC hapa niko hapa halmashauri.
Nisaidieni, Arumeru ni ipi?
Ni
Wewe unafanyia wapi?
mimi nafanya kazi ya Arusha DC. Hii wilaya ndio inaitwa Arumeru. Ina halmashauri mbili, Meru na Arusha DC.
Sehemu moja.
Ina halmashauri mbili ndio.
Mbili.
Mbili, lakini wilaya inaitwa Arumeru.
Arumeru.
Ndio.
Prophesy.
Nakuombea tena leo.
Amina.
Kama Mungu aishivyo.
Amina baba.
Kama Mungu aishivyo.
Amina.
Kama Mungu wangu anaweza akafeli, wachifu hatafeli. Kama vile wachifu hatafeli, wameja hatafeli. Aha, kama unachoongea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mtu anamtambulisha Mungu kwa kiwango alicho nacho.
Amen.
Ndio tuna chifu apostle, tuna major one.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ukiita kwa jina la Mungu wangu ikafeli, unamkumbuka Mungu wa Isaka.
Aha.
Ukifeli kwa Mungu wa Isaka, unamkumbuka Mungu wa Ibrahim. Hata feli kila ambaye lazima ufanikiwe. Na tamka kwa jina la Yesu Kristo,
Yes.